Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BuborankTV? It's another brand new day na tumekutana tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Be Trending kutoka hapa BuborankTV. And of course siku ya leo tumekutana na moja ya msanii tunasema ni fresh and new kabisa talent kutoka Bongo. Huyu ni msanii wa Bongo Flava na ametrend sana na moja ya ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana. Anaitwa MICHU, lakini huenda ukawa umelisikia jina la MICHU lakini hujajua amefanya ngoma gani. Ngoma yake imeenda mbali sana. Huenda ukawa umekutana pia na ngoma yake lakini hujui jina la MICHU. Siku ya leo tutajua. Kitu unachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea ku stick around na usibanduke hapo. And you are rocking with the baddest presenter in town. Be unique, be official. That's it. Like nobody's business. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ni BuborankTV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BuborankTV. Brother, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh, tuko poa.
Harakati zinasemaje?
Tunashukuru Mungu tunapumua, tuko vizuri. Yeah.
Mbona umepoa kidogo vibe nini au leo hujaamka vizuri nini?
No, niko poa, niko fresh kabisa. Niko fresh, ndo tunaanza, tuko vizuri.
Au ndo tunasema ndo ile mapozi yako ukiwa umetulia tu unaga kelele nyingi?
Mimi ni mtu wa kutulia, mimi ni mtu ambaye mimi ni mpole kwanza, ndo sifa yangu kubwa. Kwa hiyo mtu ambaye niko hivyo, kwa hiyo si mtu wa kuongea sana ni, yeah.
Au kwenye mageto ya wadau kule wanakunyanyasa sana?
Wanangu si hapa tunapendana, tuko na love, so hamna maneno, tuko vizuri, tuko vizuri. Yeah.
Bana, najua leo tutapiga story nyingi sana, lakini kwanza nataka nikuchallenge kidogo. Sijui nikuchallenge, sijui utachukuliaje, lakini nataka nikuchallenge kidogo. Sasa hivi tuna changamoto ya maji, si ndio? Ratiba yako ya kufua imekaaje sasa hivi mwanangu?
Tunafua sababu watu wanauza, kuna maji, watu wana matenki, watu wana akiba za maji, kwa hiyo tunanunua maji, tunafua, tunapeka nguo kwa dobi, tunafua, kila kitu kinawezekana. Yeah. Tupo kwenye dunia ya sasa ambayo dunia ambayo kuna vitu sio ni matatizo makubwa, lakini pia kuna plan B ya kusolve, so tuko vizuri.
Lakini sio frequently kama ilivyokuwa hapo zamani wakati hamna shida maji.
Kama kuna swala la kuoga kidogo inapungua, kama kushaanza kuoga mara tatu mara ngapi, ni swala gumu kidogo.
Kwa sasa hivi mwanangu mbili nini kwa siku sio?
Asubuhi, usiku tena. Yeah.
Bana MICHU, tumepata bahati kubwa sana kukutana na wewe ukiwa ndo tunasema ndo unaingia kabisa kwenye game, ukiwa bado ni mpya kabisa, si ndio? Una feel aje kwa sasa hivi watu wamekupokea kwenye game kwa uzuri zaidi na ngoma yako ya Ghetto? Ya Maghetto, inaitwa Maghetto?
Yeah, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri kwa sababu Watanzania waliopata nafasi ya kunisikia wameweza kuniamini na kunipa nafasi. So inaonyesha kabisa ni namna gani ambavyo inawezekana nikafanya vitu vikubwa zaidi ya hapa, kwa sababu hata hii nilichokifanya haikuwa target yangu mimi kufika hapa. So kwa sababu Mungu ni mnene, ya tumeweza kufika ambapo hata hatukutegemea. Yeah.
Nataka nifahamu idea ya jina lako. Wewe kwanza jina lako kabisa ni MICHU, si ndio? MICHU ni jina lako kabisa ulilozaliwa au ni jina lilokuja baada ya kuwa msanii?
Ni jina ambalo nilikuwa nikiitwa nyumbani tangu niko mdogo na mzee wangu. So ni jina ambalo alinibatiza baba yangu tu. Kwa ni jina ambalo nimekuwa nalo tangu mdogo. Sio jina ambalo nimelipata tu kubwa, no. Ni jina ambalo nilikuwa nikiitwa tangu niko mdogo.
Ulikuwa unamaanisha nini kwenye Instagram kuandika pale Eyes on MICHU? Unajua kila mmoja anakujaga na idea yake kwenye majina ya Instagram, si ndio? Kwa nini umekuja na Eyes on MICHU?
Ili uwe bora au ili ufahamike au ili utambulike, inabidi uwe na uniqueness yako. Ndio maana hata tumeumbwa na sura tofauti. So niliona nikiweka vile na kweli nilikuwa natamani watu, sababu kitu changu nilicho nacho au kipaji nilicho nacho natamani watu wengi wakione. So natamani watu siku moja wanitazame, watu wote waweze kuona nini kiko ndani yangu. So ile ni introduction yangu nzuri ambayo mimi nimeona nikiitumia itakuwa poa zaidi kwa watu kunifocus na mimi, yeah, kufocus na mimi, yeah.
Naona unapoa nini fresh, mavazi yamekaa, yani ni usanii kabisa, uongo eh? Ya, nataka sasa nifahamu kitu kimoja. Kwenye kuvalishwa, nani anayekuwa anahusika kusimamia kwenye mavazi na kila kitu?
Kuna mavazi, kuna mwanangu anaitwa Fuego, ni mwanangu ambaye yupo kwenye seko yangu, niko naye kabisa hapa. So ni mwanangu ambaye huwa anasimamia hata kama asiponunua yeye nguo asipokuaje, lakini anahakikisha bwana MICHU vaa hii, vaa hii utapendeza. Akiingia kwenye kabati langu anajua MICHU akivaa hivi na hivi atatokelezea. So ni mwanangu ambaye anazingatia sana mimi upoaji wangu. Yeah.
Na kuhusiana na management, kuna management yote ambayo unafanya nayo kazi?
So mimi ukiingia kwenye bio yangu pale Instagram utakuta ni independent musician. Yeah, kwa nafanya kazi mwenyewe tu. Yeah.
Kuna room yoyote ya kukaribisha watu wa managers au management yoyote kufanya kazi na wewe?
Yeah, watu wanakaribishwa kwa sababu ninapofanya hivi na force sana, najitahidi kupambana ili nipate watu wa kunishika mkono, yani watu waone jitihada zangu ninavyojituma na nini. So natamani siku moja atokee mtu, japo watu wanatokea wetu wanakuja, lakini Tunashindwana kwa sababu mimi pia najielewa, naelewa nataka nini. So yeah, so kutokea mtu ambaye tutaendana, tutawezana, tutafanya kazi. Yeah.
Tunaweza kaa tumepiga story kibao sana na watu watakuwa wamefahamu at least baadhi ya mambo kutoka kwako, si ndio? Lakini sasa kuna mtu anataka sasa kuconnect MICHU, kuconnect na Maghetto. Mwingine aisha kusikia ngoma yako lakini hajawahi kujua kama ni wewe ndio umeimba MICHU, si ndio? Kuna mwingine anakufahamu wewe ni MICHU lakini hajawahi kujua kama ndio ile Maghetto ni ya kwako, si ndio? Unaweza kuwapa kapela kidogo ili watu waseme waamini kwamba bana huyu tuliye naye ndo mzee wa Maghetto mwenyewe.
Naishi maghetto ya wanangu, maghetto ya wanangu, naishi maghetto ya wanangu, maghetto ya wanangu, naishi maghetto ya wanangu, sina chochote, sina kwangu, nahangaika nipate kwangu, jua na mvua vyote vyangu. Yeah, it's your boy MICHU, na imani watu watakuwa washanipata vizuri. Yeah.
Sasa MICHU, kwa ambaye ameanza kukufahamu sasa hivi, maanake unaanza kuwa tunasema ndio msanii mpya, unaanza kupita kwenye akili za watu, kwenye macho ya watu, si ndio? Ulianza mziki kufanya lini? Kwa faida ya mtazamaji wetu kupitia BuborankTV.
Muziki nilianza muda kidogo. Muziki kwanza rasmi kabisa nilianza muziki sababu nilikuwa tangu nakuwa nilikuwa ni mtu ambaye napenda muziki. Babangu alini encourage, alini inspire zaidi sababu babangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatumia mtungi, kwa hiyo akirudi nyumbani lazima play muziki, mnalala usiku kucha mnasikiza muziki. So kile kitu kikawa kinanifanya napenda muziki na hivyo sometimes hata yeye mzee namuimbia na vitu kama hivyo. Ni kitambo sana. So lakini movement zangu rasmi nimeanza kufanya 2015. Yeah, ndo for the first time naingia studio na record, japo ilikuwa ni gospel na nini, lakini ndo movement zangu zilipoanzia. Lakini safari yangu ya muziki official nimeanza ni mwaka huu tuseme. Yeah, ndo nimeanza kutoa ngoma yangu ya kwanza official kabisa, nikaanza kwenda kwenye media na nini, nikaanza kuwa kwenye rotation, kutambulika kama msanii wa generation ya movement zimeanza mwaka huu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hatua hii ndogo niliyopiga mwaka huu au hatua kubwa. Imeonyesha jinsi gani ambavyo nimejituma, jinsi gani ambavyo nimepambana. Sasa hivi kuna baadhi ya wadau wa muziki wananifahamu kupitia tu kazi zangu mbili tatu, so ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
Safari umesema kwamba ulianza kufanya gospel, si ndio? Safari ya wewe kutoka kwenye gospel, maanake hiyo ni transition mpaka kuingia kwenye mziki wa kawaida ilikuwaje?
No, sikuwa nafanya official gospel, sikuwa nafanya official, sema nilikuwa natafuta zile nafasi za kwenda kurekodi. Kwa hiyo unakuta kanisani ninaposali walikuwa na zile project zao kwamba inabidi turekodi album ya kanisa, kwaya ya kanisa. So unajichanganya tu, hata kama sikuwa hata kwenye kwaya, lakini ile kujichanganya nini, nikaa napenda wanaporekodi, napata experience, mpaka nikaanza kufanya kazi zangu mwenyewe. Yeah.
Okay, sisi moja ya lengo kubwa sana kuja kupiga story na wewe na watu kukufahamu kama MICHU ni baada ya kusikia ile ngoma ya Maghetto. Imefanya vizuri sana TikTok, naona watu wana vlog sana. Instagram watu wamereact na hiyo ngoma, imefika sehemu ambapo ni pazuri sana. Kwa upande wako ni kitu kikubwa sana kwa msanii mdogo kama wewe ambaye unakuja kwenye game, si ndio? Sasa nataka tuizungumzie kwa undani zaidi. Kwanza Maghetto, naona umefanya remix na Rapcha. Ilikuwepo ya kwanza. Ile Maghetto ya kwanza kabisa ulitoa lini? Ulirelease lini?
Nadhani ina kama mwezi mmoja sasa hizi. Lakini nimerelease Maghetto ya kwanza tayari nikiwa na Maghetto remix mkononi, yani tuko tushama, kwa sababu Rapcha alipata nafasi ya kusikia wimbo kabla ni demo, yani kabla hata hujatoka. Ilikuwa nimetoka kurekodi, tukakutana, akasikiliza, akapenda. Alitamani aweke verse pale pale hata kuna ile original, lakini akaona kuna ile wimbo nimeimba vitu ambavyo tayari wimbo umejitosheleza. Itakuwa vema kama tukifanya remix ili yeye aweze kuelezea hisia zake. So ikawa hivyo. Yeah.
Ilikuwaje? Tuongelee kwanza hapo kwenye Maghetto. Maghetto yenyewe kabla ya kuingia kwenye remix. Najua remix pia tutaizungumzia. Kwenye Maghetto yenyewe ile pale umesema kwamba ulikuwa na Maghetto yenyewe lakini na remix pia ulikuwa nayo, si ndio? Imefika kwa hatua gani ile Maghetto yenyewe before ya remix? Kwa mapokeo kwa jamii na mashabiki zako.
Ilienda, ilijitahidi kwenda, lakini haikwenda sana kwa sababu pia sikuipromote sana, kwa sababu nilijua kuna remix inakuja, inabidi nikipromote remix watu watataka kusikiza original song. Kwa hiyo sikutia nguvu sana, lakini mapokezi yake hayakunikatisha tamaa, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikipita mtaani nakutana nayo, nakutana na watu wanasikiliza hivyo. Yeah, kwa hiyo inaonyesha kama kuna ulazima, kuna umuhimu wa kutoa remix. Yeah.
Okay. Sasa kwenye remix umefanya na Rapcha. Rapcha ni msanii ambaye tayari ameshatangulia kwenye game before wewe hapo, si ndio? Ulikuwa na connection naye before au ilikuwaje rahisi wewe kufanya kazi na Rapcha?
Kwanza nilichokiimba humu kwenye Maghetto, idea yake ilitokana na kwa sababu tulikuwa tunaishi pamoja. Pia yeye alipata feeling nayo kwa sababu ya maisha ambayo tumeishi. Mimi na bro tushaishi pamoja, he is my brother, tuna story kubwa sana behind. Yaani nikianza kuelezea hapa interview haitotosha. Inabidi siku niwe na interview kwa ajili ya kuelezea ukaribu wangu na yeye. Lakini haikuwa ngumu sana, yani kwa sababu sisi ni familia. Alipata, ndio maana nikasema mwanzo alipata feeling na wimbo kutokana na maisha ambayo naye pia aishayaishi. Kwa hiyo naye alitaka kuelezea hisia zake kutokana na tushaishi hayo maisha. Na alivyosikia for the first time aliona da, mbona ulichokiimba ndo tunachokihisi sasa hivi, sababu ni nyimbo nimerekodi kitambo kidogo kama miaka 2 nyuma. Yeah, kwa hiyo ni haikuwa ngumu kumpata. Yeah. Yeah.
Okay, umesema kwamba tutarudi tena hapo kwenye remix hiyo, tutaiongelea zaidi. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Umesema kwamba hauna management ambayo unafanya nayo kazi, si ndio? Inakuwaje rahisi wewe kufanya kazi na kazi zako zinaenda? Unajua mziki wa Tanzania una changamoto nyingi, unahitaji investment kweli kweli.
Nadhani ni kujituma tu. Mimi nadhani mimi kwa sababu sijai kuinvest hela nyingi kwenye muziki wala sijai kuinvest hela nyingi kwenye muziki, lakini huwa ni mtu ambaye nikitaka jambo langu lifike sehemu fulani najitahidi kupambana kadri ya uwezo wangu, japo sometimes nashindwa kufanikisha malengo ambayo nakuwa nayo, lakini huwa hainikatishi tamaa kuona kama mimi siwezi kufika sehemu ninayotaka kwenda bila watu wengine. Kwa hiyo hata kijana ananisikia, ananitazama sasa hivi, yani ninaweza kumshauri kwamba ukiamua kufanya kitu chako pambana. Kama kuna watu watataka kushika mkono, watakuja mbele ya safari yako, katikati ya safari yako. Hiyo itakupa wewe uhuru au itakupa nafasi au confidence ya kujiamini kwamba hata nikiachana na watu inawezekana mimi nikaendelea kufanya vizuri. So jitihada zangu, watu wangu, wanangu, washikaji zangu wana support, wana push, kwa sababu kitu ni kizuri pia hakiwezi kukosa watu wa kushika mkono. Yeah.
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali kuhusiana na uwezo yani urahisi wa kufanya wewe kazi zako? Tumeona Maghetto umefanya na moja ya producer mkubwa Yogo Beats. Yogo Beats ni producer mkubwa sana hapa Tanzania. Maana hapa kuna mtonyo umehusika. Umefanya video na Majagi. Majagi pia tunajua ni brother ambaye lazima umetumia mtonyo kumlipa ili kukufanyia video yako, si ndio? Ndio maana nikakuuliza how simple kwenye upande sasa wa kifedha na vitu kama hivyo.
Unajua
Au kuna mchongo mwingine ambao tunafanya beside muziki?
no, sisi tunafanya muziki tu, michongo mingine sio official. Unajua unaweza kupata michongo ambayo sio official, imetikasi fulani kama watu wengine tu, lakini Yogo ni father, ni mtu ambaye alipenda talent yangu pia. Kwa mara ya kwanza alinisikiza niko na Maghetto. Ile wakati nasikiza Rapcha demo alikuwa pamoja, so alipenda. Akaniambia MICHU, naomba uniletee hii data, nitakumixia na nitafanya kitu chochote ambacho utahitaji kwenye hii kazi. So ni bro ambaye alinisupport tu kutokana na talent yangu. So ni bro, so bro ambaye nimemlipa, sijampata 100. Kwa hiyo ni bro ambaye aliamua tu kusupport. Kwa Majani pia hivyo hivyo, ni father ambaye anasupport harakati. Alipenda wimbo pia, akaambia ukitaka kushoot tuje tupange timetable, tupange wote. Nilivyotaka kushoot, nilivyotaka kurelease, tukakaa chini tukapanga plani zetu, tukashoot. So ni mabro ambao wamenisupport, sijatumia hata gharama yoyote. Yeah.
Wewe ni music artist, nikikuita kama msanii wa muziki, naweza nikakuita ni msanii wa muziki ambaye anaimba muziki wa aina gani?
Kwa sababu watu washanisikia kwenye R&B na Bongo Flava, nadhani mimi ni msanii wa R&B na Bongo Flava, lakini siku zinavyozidi kwenda watu watazidi kunisikia kwenye muziki tofauti tofauti. Na siwezi kuongea mimi ni msanii nafanya hivi na hivi na hivi wakati bado sijafanya. Yeah, wasanii mashabiki wakishapata nafasi ya kusikiza kazi zangu zingine, na imani wataelewa sasa mimi ni msanii wa aina gani. Yeah.
Inspiration ya muziki wako inatoka wapi?
How?
Yaani inspiration ya muziki wako, unavyokuwa unatunga ngoma, unavyokuwa unakaa unafikiria, unakuwa inspired na vitu gani mpaka unatengeneza ngoma zako?
Mimi nakuwa inspired na maisha yangu sana sana. Na kwa sababu kama ni mapenzi mwenyewe nayapitia, yananitesa. Nakuwa inspired na watu wangu wa karibu, naangalia stories zao, kama sababu sasa hivi tunaimba sana mapenzi. Kwa mfano Maghetto, nimekuwa inspired na maisha yangu mwenyewe, sijaangalia maisha ya mtu kwanza. Lakini nilikaa chini nikafikiria, nikajua kuna watu wengi wanaishi haya maisha ambayo mimi naishi. Kuna watu, sababu hata mimi nilikuwa naishi na watu. Kwa hiyo nikanaamini kabisa kuna nyumba nyingi tunakutana na watu lakini wanatoka kwenye mazingira ambayo sio rafiki, mazingira ambayo sio mazuri. Kuna watu wanaonyesha tabasamu lao nje, lakini ikifika muda ya kurudi nyumbani kulala inakuwa ni kipengele, mtu anaanza kufikiria na ikuaje kule ghetto na nini. Ukiwa haujala huko ulikotoka, basi nyumbani hauwezi kula tena. So ni kwangu mimi nakuwa inspired sana mwenyewe na maisha yangu. Yeah.
Mimi wakati naanza kufanya industry ya utangazaji, kuna watu ambao niliwatazama kama inspiration yangu, si ndio? Nani amekuinspire kufanya muziki kama msanii?
Unajua kwa mimi kwa sababu nilianza kitambo, kila kizazi ambacho kwa kinakuja lazima upate mtu anayekuinspire. Inaweza kuwa sio kwenye muziki kiujumla, inaweza kuwa kwenye mafanikio lakini ametokana na muziki. Inaweza kuwa kuna uandishi tu, mtu anakuinspire kwenye uandishi tu. Kwa mtu anakuinspire movement zake, unaona ana umri mdogo lakini anafanya vitu vikubwa. So mimi nakumbuka nilianza kuandika nyimbo yangu kipindi nasikiza nyimbo za Matonya. Ya kipindi hicho Violet si nini. Nakumbuka ndio ilikuwa zina hit. Sikumbuki kama, sijui kama ndio ilikuwa zinatoka kipindi hicho, lakini mimi nilikuwa nikikua nazisikia, yeah. Kwa hiyo nilikuwa inspired kuanzia hapo. Kija kizazi cha wasanii wengine wanakuwa inspired na wasanii hao. Hivyo ni kwa hiyo nakuwa inspired na wasanii kutokana na kizazi ambacho kinakuja, nimekuwa inspired. Lakini nakuja kuwa serious baada ya kuona watu kama kina Aslay wanafanikiwa afu wanakiwa na umri mdogo, kina Dogo Janja. Kwa hiyo mimi niliamua nikaona okay, inawezekana na mimi nikaa kama wale, kwa nini sija? Japokuwa nimechelewa, lakini naweza kusema pia sijachelewa. Kuna watu wananizidi umri mimi na bado hawajafanikisha ndoto zao. Mimi at least nimefika hapa, nashukuru Mungu. Kwa hiyo nimekuwa inspired na kila kizazi wasanii wanafanya vizuri, kina Jay Melody, kina Mario, yeah, kina Kusa. Yeah, ni wasanii ambao wanani-inspire sana.
Mimi naweza nikakwambia kwamba sio kwamba umechelewa, lakini muda wako ndo sasa. Si unajua eh? Yeah, sasa wewe sasa hivi ni msanii, si ndio? Umeshajisajilisha kwenye kuna mambo ya BASATA nini, unajua zile mambo yenu ya wasanii eh? Umefanikiwa kufanya vyote hivyo?
Yeah, sasa unajua mimi nafanya muziki kama biashara, nipo serious sana na muziki wangu. Ningekuwa mpaka sasa sijafanya hivyo, ningekuwa sipo serious. So nishajisajili na nafahamika kama msanii wa Bongo Flava. Yeah.
Okay, na ukiachana na Maghetto, unajua kuna track ambazo umeisha kuzifanya zingine, si ndio? Nyuma, tuanzie nyuma behind. Ni ngoma gani ya nyuma ambayo ulikuwa unaikubali sana wewe ukiachana na Maghetto?
Ngoma zangu zote huwa nazikubali kwa sababu kila ngoma nikitoa nakuwa na mategemeo nao, nakuwa najua sasa hii itanifikisha sehemu fulani au nakuwa na wish nifikishe sehemu fulani. So kila ngoma ambayo mimi mpaka naingia studio nafanya ngoma, mpaka naichukua, mpaka naitoa, basi ni ngoma ambayo ni nzuri, nimeikubali. So ngoma zangu zote ni favorite song zangu. Yeah.
Lakini kuna ile unajua hata darasani unakuta kuna hichi kichwa ni noma, hichi kichwa ni noma, lakini kuna namba moja. Unajua eh? Basi nichagulie ngoma moja hapo, nataka unifanyie acapella kidogo tu. Mtazamaji pia aweze kupata ladha ya MICHU, si ndio eh? Yeah.
Nini hospitali konawe dawa, penzi lishamiri zaidi hadi wakose power. Si mapenzi vita wameanzisha, cha nikupende mpaka waje gairisha. Oh baby, kwako nime fall in love, umenifunga mboni, unanipa diko diko, nimetoka shavu, shida kwangu story, penzi unanipa kwa bidii, tena ongeza zaidi. Yeah.
Huyo ndo MICHU bwana. MICHU ana kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Hili ni tatizo lingine kwenye industry linaongezeka bwana. Sasa hivi vijana wamekuwa ni wengi sana kwenye game. Sasa kuna mashabiki zako sasa hivi wanakutazama. Tumepiga story kibao. Waambie kama una plan yoyote ya kazi zingine ambazo zinategemea kutoka, lakini pia mitandao ya kijamii and everything.
Mashabiki wakae karibu na social network zangu. Instagram natumia Eyes on MICHU, YouTube natumia MICHU Official, kuna digital platform zote natumia MICHU. So unaweza ka search MICHU ukaandika wimbo unataka kusikia kutoka kwangu. Lakini pia cha kuambia mashabiki zangu, huu mwaka siumalizi na Maghetto, kuna project nyingine inakuja, kuna collab nyingi mwakani tutafungua nazo mwaka. So kikubwa mashabiki waendelee kunifuatilia, waendelee kuwa attention na mimi. So kuna kazi nyingi zinakuja. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa nataka nikuchallenge. Umeshafanya remix ya Maghetto na Rapcha. Wanakuja, unajua wasanii wakubwa hapa kutoka Bongo. Kaja msanii anakuambia bana, mimi nataka na mimi nitie kitu changu hapo. Utambless au unaachia tu ya Rapcha iende?
Yeah, nafanya, naangalia na impact gani kwangu. Yeah, yani kama ni msanii ambaye tayari mimi kanizidi na watu wake, nafanya naye, why not? Yaani naweza nikaifanya hata mwaka mzima kama kuna wasanii ambao watakuwa wana impact kwenye kazi yangu, tunafanya.
Yeah. Kwa sababu juzi kati hapa kuna ngoma ya brother Kontawa. Ili kuna msanii aliingiza pale verse zake, baadhi ya watu walichambua chambua sana wakasema kwamba bora ingebaki ile ile tu alofanya na Mr. Nice, unajua eh? Yeah, of course sio shida, lakini tumefurahi sana kufanya interview na wewe. Yes, another time naamini utafika mbali sana ndugu yangu.
Na nashukuru sana my brother, Mungu awabariki.
Tuendelee kusupport muziki mzuri. So mimi tuendelee kusupport talent zingine. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana mashabiki zangu. Napenda kila ananisupport. Asante sana.
Bwana huyo alikuwa ni MICHU on Instagram, amekwambia anaitwa Eyes on MICHU. Nenda ukamfuate kule hivi, utakuwa umetisha sana. To support talent mpya kabisa kutoka Bongo Tanzania. This is Buborang TV. Unaweza ukatucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii as Buborang TV kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau pia kusubscribe our YouTube channel, bofya alama ya kengele ile ambayo imeandikwa subscribe button pale. Utakuwa umetisha sana Kinyamwezi. Utakuwa wa kwanza kabisa kuwa unapata zile notification zote za interview kali na wasanii wakali kama MICHU. Behind the camera alikuwa ni my brother Director Dito. Unaweza kumcheki pia Instagram, anapatikana kama Director Dito. Until next time, this is Buborang TV.